Mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika uchambuzi bwana, kuelekea kwenye mechi ambayo inawakutanisha walioko juu ya msimamo na wanaowafuata. Maana yake ni kwamba mechi ambayo inawakutanisha Singida Big Stars, lakini inakutanisha pia na Dar es Salaam Young African, mechi ambayo itachezwa pale Zanzibar katika uwanja wa New Amani. Niko na mchambuzi hapa, tupate uchambuzi kuelekea kwenye mechi husika. Mchambuzi, uko fresh?
Ase niko poa kabisa Prince, habari ya majukumu?
Ni njema sana bwana. Wa kwanza anaenda kukutana na wa pili.
Wa kwanza aliyecheza mechi 8 anakwenda kukutana na wa pili aliyecheza mechi 7. Hapo kwenye issue nzima ya pointi, mmoja ana pointi 22, mwingine ana pointi 21. Mwenye pointi 22 amecheza mechi 8 na mwenye pointi 21 amecheza mechi 7. Sasa hapo utajiuliza tunatoka vipi? Hii mechi ina umuhimu mkubwa sana hasa kwa aliyeshikilia nafasi ya kwanza kwa sababu ana michezo mingi, lakini pia ana pointi nyingi, amemzidi Yanga pointi moja, tofauti ya mchezo ni mmoja. Sasa kama Yanga akipata matokeo ina maana atamzidi pointi 2 na atakuwa na point na mchezo mmoja extra. Lakini kama Singida akipata matokeo ina maana atakuwa na pointi 25, atakuwa amemzidi Yanga mchezo mmoja na amemzidi pointi 4. Kwa hiyo ina maana hata Yanga akicheza kiporo chake akipata matokeo bado Singida ataendelea kubaki pale pale alipo kwenye msimamo na ataweza kuwa anaendelea kuongoza ligi kwa tofauti ya pointi moja. Wakati anayefuata hapo chini ni Simba ambaye yeye tofauti yake amecheza, yeye na Singida wamecheza michezo sawa, michezo 8, na ratiba itakuwa imekaa kwa namna hiyo. Kuelekea katika mechi hiyo pale Zanzibar, Amani New Complex, uwanja bora kabisa. Bado najaribu kutafakari kwa nini Singida wameamua kupeleka ile mechi Zanzibar. Kwa hiyo kwa mechi ya leo sasa sijui kwa nini kwanza Singida wameamua kuipeleka mechi Zanzibar. Sijui. Kulikuwa na machaguzi mengi sana. Inawezekana pia wameangalia issue nzima ya mapato, lakini nikisema tunaangalia mapato, najaribu kuangalia gharama ambao wameitumia kwenda kuweka kambi Zanzibar baada ya kumaliza game yao na Fountain Gate. Nadhani moja kwa moja walielekea Zanzibar. Sasa hiyo gharama ambao waliitumia hapo. What if kama wangeamua kuipeleka mechi kule kule kwao Liti, maisha yangekuwa tofauti kidogo, lakini nadhani wameangalia uwanja mkubwa, lakini pia nadhani wameamua kusupport juhudi kubwa zinazofanyika na serikali yetu ya Tanzania pande zote mbili, Zanzibar pamoja na bara, kwenye issue nzima ya utalii. Nadhani itakuwa inaleta chagizo kubwa sana.
Sawa, tunategemea kuwa na mchezo wa aina gani?
Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu na itakuwa ina mambo mengi kidogo ambayo itachangia vitu vingi. Kwa maana ya kwamba hata msimamo wenyewe ulivyokaa kama nilivyokuonyesha, tofauti ya pointi na namna ambavyo wamezidiana kwenye mechi ambazo wamecheza. Lakini sasa ukiangalia, tukija kwenye kuangalia tu vikosi kama vikosi vilivyo na namna ambavyo wao Singida huwa wanacheza kwa mfumo wao wanaoutumia. Mara nyingi golini unakuwa Metacha Mnata, kuna beki anakuwa Ande pamoja. Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha lineup ambao ni regular starters katika timu ya Singida Black Stars. Golini mara nyingi anakuwa Metacha Mnata, kuna Andrew, kuna Imoro, kuna Kelly, kuna Traba, kuna Damara, kuna Halid, kuna Kesh, kuna Chakei, kuna Arthur, kuna Rupia. Sasa namna ambavyo Black Stars wanacheza katika mfumo mara nyingi wa 4-4-2 au wanakuwa na mabeki watatu. No, mara nyingi wanatoka mfumo wa 4-4-2 au wanachezaga na backline ambayo hizi left back na left wing huwa zinaondoka, ile midfield yao moja inashuka, wanakuwa na partnership ya mabeki watatu, alafu wao wengine wanaongezeka kwenda kushambulia kule juu. Na kwa mfumo huo wamefanikiwa kupata matokeo mengi sana mpaka sasa hivi. Nadhani ndio miongoni mwa timu ambayo haijafungwa mpaka hivi sasa, Singida. Na ni timu ambayo imepata matokeo, na tofauti yao ya magoli na Yanga ni 12-10 kama kumbukumbu zangu zitakuwa zimekaa vizuri, goal difference. Sasa ukiangalia namna gani ambavyo hizi timu zinacheza, kwa Black Stars wana advantage kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanakimbia, wana uwezo wa kufunga. Wakina David Rupia wameprove hayo, lakini pia kwenye benchi la ufundi pale kuna watu ambao tayari, changamoto ambao naiona, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wasicheze kutokana na sababu mbalimbali ambazo kama wakina Israel Mwenda, sijui kuna wakina Zawadi Mauya, kuna wakina huyu striker Gwede, Kuna baadhi ya wachezaji wengi wengi ambao wanaweza wasicheze, wapo ambao wana injury, lakini wapo ambao wana zile issue za makubaliano ya klabu kwa klabu. Sasa najaribu kuangalia ni namna gani ambavyo Singida watakwenda kuisumbua Yanga kwa spidi, lakini pia pace ambao wanayo, wakiwa na utulivu mzuri, na ni mechi fulani ambayo inaweza ikawa na magoli mengi pia. Inategemea namna gani ambavyo siku hiyo timu zitakuwa zimeamka, specifically kama leo unavyoangalia hivi, katika hali kama hii, mazingira kama haya, Zanzibar amani kumetulia, kuna hali nzuri, na unaona kabisa ni timu ambazo zitasumbuana sana kwenye kupata matokeo. Na ninaweza kusema kama Singida wakichanga karata zao vizuri, wana uwezo wa kupata matokeo, na inawezekana Yanga kwa mara ya kwanza akapotea, akadondosha point kutoka katika miguu ya Singida. Sasa hapa changamoto inayokuja, Singida anakwenda kukutana na nani? Anakwenda kukutana na Yanga ambaye tayari ameshapishana na wachezaji wengi ama timu nyingi ambazo ni ngumu. Simba, Azam amepita katika mikono ya Yanga, JKT amepita katika mikono ya Yanga. Kwa hiyo unakuwa tayari ameshapata test na ile misuli kama ambayo Black Stars nao wamepitia. Quality ya mchezaji mmoja mmoja, nitakuwa mtu ambaye ni wahovyo sana nikisema Singida wana quality kubwa kuliko Yanga. Yaani nitakuwa ni mtu ambaye siufahamu mpira na nitakuwa mtu ambaye siuheshimu mpira. Singida Fountain Gate wana quality, lakini Yanga wana quality kubwa. Sasa hapa tunakuja kuangalia kitu gani? Quality, bahati na uwezo binafsi wa mtu mmoja mmoja. Sasa tukizungumzia uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, bado Yanga unaweza ukamwona kama ni favorite, lakini kwa namna ambavyo Singida wameprove katika michezo yao yote waliocheza mpaka huu ambao wanaenda kukutana na Yanga, mpaka mchezo wao wa mwisho ambao wamecheza na Fountain Gate, unaona kabisa Singida wana uwezo mkubwa wa kuchanga karata vizuri na kupata matokeo. Mimi naona mechi fulani ngumu, sio kwa Singida tu, hata kwa Yanga wenyewe. Lakini kitu ambacho kinanipa wasiwasi mkubwa, Yanga sio timu ambayo huwa ina give up mapema, yani ukata tamaa mapema. Yani Yanga hata kama umeifunga bado inaendelea kuja tu, inakutafuta tu. Na inapokuja kukutafuta, inavyoendelea kukutafuta, kosa lolote ambalo utalifanya watakuadhibu. Tatoa mfano mmoja kwenye dabi ya Kariakoo. Tuache makosa yote ya kiufundi na ya kibinadamu ya marefu, lakini pressure kubwa ambayo Yanga waliamua kuipeleka Simba dakika zile za mwisho kuelekea mpira kuisha, ndo mazingira yakampelekea Simba kulazimishwa kufanya makosa kupitia Pimpin Kamara, na Yanga wakapaka capitalize, Kijili akajifunga mwenyewe. Ile sio bahati mbaya, ni pressure. Angalia JKT wanavyolazimishwa kufanya makosa, Yanga wanapata matokeo. Angalia Azam walivyolazimishwa kufanya makosa, Yanga wakapata matokeo. Kwa quality ya Yanga inaweza kukulazimisha wewe kama mchezaji, kama timu, ikakupressure muda wote na ukafanya makosa ya kiufundi na Yanga wakapata matokeo. Kwa hiyo Simba, I mean Black Stars Singida wana uwezo wa kupata matokeo na wakafanikiwa kwenye mechi ya Yanga, lakini katika mazingira yapi? Katika kitu kipi? Hapa sasa ndipo ambapo naona kwamba quality itakwenda kuamua mechi hii ya leo, kwa sababu Fountain Gate wana quality, yes. Quality ya Yanga ni kubwa kuliko Fountain Gate kwa mchezaji mmoja mmoja. Golini pana Metacha Mnata, upande mwingine kuna Diarra. Quality tofauti kabisa ya Diarra ni kubwa. Twende kwenye upande wa striking force, huku kuna Rupia na Gwede, huku kuna nani? Kuna Dube, alafu kuna nani huyu? Kennedy Musonda, lakini kuna striker mwingine ambaye anaendelea. Sasa ukiangalia unaona kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao watakwenda kuamua mechi. Kwa hiyo quality ya wachezaji katika mechi ya leo itakwenda kuamua ubora wa hii mechi na matokeo ya mechi.
Tunakwenda kuishuhudia Yanga ambayo imetoka kucheza na Simba papatu papatu akapata goli moja. Akakutana na JKT papatu papatu, mpira wake sio kivile, akaja akapata goli mbili. Kwenye mechi ya Coast papatu papatu zikawa nyingi, wakabahatisha goli moja. Tunakwenda kuitazama Yanga ambayo inakwenda kukutana na Singida Black Stars ambaye yupo juu kwenye msimamo wa ligi. Pengine huoni kama itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga kwa matokeo ya hivi karibuni na aina ya mpira ambao wanaocheza?
Kwa kitu ambacho Black Stars wamekionyesha, yes, ni mechi ngumu kwa Yanga, na siku ya leo nitasema quality itakwenda kuamua. Mechi zote ambazo Yanga amecheza hakupata matokeo kirahisi, hakupata matokeo kirahisi. Na kuna mechi nyingine naweza nikadiriki kusema kama marefari wangekuwa wako smart na wangefanya maamuzi sahihi, Yanga ingekuwa amepoteza. Lakini angalia Yanga hapa sasa hivi anacheza mpira, kinatokea kinachotokea, anapata matokeo. Anakwenda kukutana na Singida Black Star ambaye hajapata matokeo ya design hiyo. Matokeo yake yanaonekana, mechi inachezwa, mpira unachezwa. Shida yangu mimi ama kitu ambacho changamoto ambayo mimi naiona, je, ni kweli kwamba Singida Black Stars wana hiyo quality ya kuweza kuhakikisha ya kwamba wanapata matokeo? Hapo tunaona nikasema katika mechi hii ya leo quality na ubora wa timu na mchezaji mmoja mmoja. Unajua, ili upate matokeo, quality ya timu inapoisha, inapofika kikomo, fitness ya wachezaji inapofika kikomo, sasa tunakuja tunaanza kuzungumza quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yanga wana quality ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anaweza kuamua matokeo, lakini quality hiyo imeshindwa kuprove kwenye baadhi ya mechi. Lakini Singida Black Stars wamekuwa na hiyo rate na wamepata matokeo katika mechi nyingi. So inawezekana kabisa mechi hii ikawa tough kwa Yanga na Yanga anaweza kapoteza kwa mara ya kwanza, who knows. Lakini pia Singida wanatakiwa kuingia na discipline ile ile wanayoingia pamoja na timu nyingine, wasije wakaona kwamba okay, kwa sababu Yanga kapata goli moja, Simba kapata sio kwa JKT kafanya nini pale, Coast kaenda kafanya nini, yeye mmoja tu tuende tukajifungue tu tupambane nao tupeshane nao. No, na naamini kocha wa Simba wa Singida atakwenda na discipline kubwa sana ambayo itamjengea wakati mgumu Master Gamondi. Wakati huo sasa ndo Gamondi anakwenda kuprove thamani ya kile ambacho anakifanya. Je, yeye ni kocha kweli? Ana uwezo wa kufanya kile kitu anachotakiwa kufanya? Ambapo sasa baada ya hapo inabidi ni lazima afanye kitu cha ziada. Je, kile kitu cha ziada mwalimu wa Singida ataweza kukijibu? Umeelewa? Kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja Yanga anaweza wakawa favorite, lakini namna ambavyo team na partnership na namna ambavyo Singida wameprove na kuonyesha wanaweza wakafanya kitu, kwa sababu kuna mjadala ambao unaendelea ambao mimi naita ni mjadala ambao sio hai. Kwa hiyo ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio itakaoamua. Lakini mwalimu wa Yanga Master Gamondi ana option nyingi sana. Discipline ya Singida kwenye mechi ya leo ndio itakaoamua nini kitokee kwenye mechi ya leo. Inawezekana kabisa. Mimi bado naona kabisa Singida anapata matokeo. Sijui kwa nini, lakini kuna namna ambavyo nimewafuatilia Singida mechi zao zote mpaka hapo wafika. Hakuna mechi ambayo unaweza kusema mechi hii Singida amefluke ama amebumba bumba tu akapata matokeo. No. Yaani Singida wameprove na wamefight na wanacheza mpira ambao unaonekana na wanapata matokeo ambayo huwezi kuyangamua ngamua kutafuta tafuta sababu. Na kuna mjadala ambao unaendelea sasa hivi katika swala zima la ubora. Watu wanasema ubora wa Yanga umeshuka kwa sababu anapata matokeo ambayo alikuwa hayapati mwanzoni, papatu papatu.
Papatu papatu.
Lakini mwisho wa siku inawezekana ni kweli ubora unaweza kuwa umeshuka. Je, kama ubora wa Yanga umeshuka, quality na ubora wa watu wengine ndio nakuja pale pale. Ubora wa Yanga unaweza kuwa umeshuka, lakini kuna baadhi ya wachezaji quality zao ndio zinazoibeba timu, kwa sababu of course wale wachezaji ni binadamu. Misimu mitatu mfululizo mnacheza, mnapata matokeo back to back, mnabeba makombe. Na maana akichukua kombe msimu huu Yanga amechukua mara ya 4 mfululizo, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye ligi yetu, si ndio?
Simba alifanya hivyo kuchukua mara 4 mfululizo, na mara baada ya hapo ndio Yanga pia akachukua.
Mara 4 mfululizo. Yes, I mean ndio Yanga akachukua. Kwa hiyo ina maana atachukua mara ya 4 mfululizo.
Naam. Yani atakuwa analipa kisasi.
Kitu ambacho sasa sio kirahisi kwa wachezaji. Rotation yao ina maana inawezekana pia quality ya timu inaweza ikawa kama ime drop kidogo, ndio maana mpati matokeo ya magoli mengi kama mlivyokuwa mnafunga mwanzoni na vitu kama hivyo, lakini quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo inaibeba Yanga, na hichi hakitadumu muda mrefu. Quality ya mchezaji mmoja mmoja kitaenda, lakini momentum ya timu sasa itaanza kurudi kidogo kidogo. Kwa hiyo tunaporudi mzunguko wa pili, Yanga wanaweza wakajikuta wana timu bora sana ambayo inaweza kucompete na kumaliza mashindano ikiwa bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tayari wachezaji wamepata muda wa kupumzika, wamepata muda wa kuwa na fit, kutengeneza fitness zao, lakini kikosi chao pia kinaundwa na benchi la ufundi ambao ni bora zaidi. Ndio maana Yanga Wana uwezo wa kukimbizana na timu yoyote katika bara la Afrika kwa kucheza dakika 90, na usiwe na hisia kwamba hii timu mbona kama imechoka. Umeelewa? Hiyo ni fitness ambayo wachezaji wamejengewa. Je, Singida wanaweza waka keep up na hiyo fitness ya wachezaji wa Yanga? Kwa sababu wanaweza wakaamua dakika ya 40 ama dakika ya 30 mpaka dakika ya 45, dakika 15 nataka tukimbizane na Singida. Je, Singida wataweza kucope up? Wamesha prove kwa michezo yao waliocheza. Ina maana wanaweza kuilazimisha Yanga, nyinyi kimbieni, rukeni rukeni, fanya mnataka kufanya, lakini sisi tukipata mpira tunawa calm down. Tucheze mpira ambao tunawataka sisi. But itafika sehemu pia itabidi tu cope up na nyinyi kidogo. Kwa mtakimbizana dakika kadhaa, tukipata mpira tuna pause, tunacheza tunavyotaka sisi. Tutakimbia tukipata mpira tuna pause. Kwa hiyo ina maana plani ya mwalimu inaweza ikaamua matokeo, quality ya mchezaji mmoja mmoja inaweza ikaamua matokeo kwa mechi ya leo, quality ya team kama team pia inaweza ikaamua matokeo ya leo. Lakini bado mimi naweza nikasema Singida anaweza akawa na nafasi kubwa kama akitulia na kutumia quality ambayo anayo, kwa sababu ukisema upishane na Yanga, hilo ndio kosa mama la kiufundi ambao timu nyingi sana zinafanya. Pale ambapo unasema nataka nipishane na Yanga, kumbuka unapishana na Yanga ambaye ana Chama, ana Prince Dube, ana Pacome Pedro Zouzoua, ana Stephane Aziz Ki, ana mchezaji ambaye anakimbia muda wote uwanja mzima yuko Max Mpia Nzengeli, Baba Paroko, muda wote anazunguka uwanjani. Na ili uikate Yanga vizuri, hakikisha unamkata Max asifanye ambacho anatakiwa kufanya, kwa sababu ile ni project ambayo mwalimu amempa. Yaani muda wote wewe uwanjani kimbia, yaani wewe muda wote kuwa kwenye move, kuwa kwenye move every time, mpira ulipohakikisha upo, mpira ulipohakikisha upo, kimbia. Kwa hiyo muda ule unajikuta hata yule ambaye anapewa shughuli ya kuhangaika na Max anachanganyikiwa, nisimame naye wapi? Sasa hapo, ili maisha yawe marahisi, inabidi sasa backline na midfield ya Black Stars iwe makini kuhakikisha kwamba mpira wa Yanga hauchezwi katikati, na kuhakikisha kwamba labda Aucho muda wote anasumbuliwa asifanye nayo yafanya, kwa sababu utulivu wa Yanga unapatikana kwa wachezaji wawili tu, Khalid Aucho, Max Mpia Nzengeli. Hawa wachezaji wawili wakiwa na utulivu ndio utaona hata wings wanaondoka, utaona midfield imejaa wachezaji wengi, utaona kwenye box muda wote mnasumbuliwa nyinyi. Lakini ukimsumbua Aucho, ukamsumbua na Max asiwe na utulivu, Yanga unaiadhibu.